Mheshimiwa Masachu Njelu Kasaka atafuatana na Mheshimiwa Nassor Amar.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye wizara hii muhimu ambayo tunategemea ukuaji wake na mchango wake ni mkubwa sana kwenye maendeleo ya nchi yetu hii na kwenye pato la taifa. Nakupongeza Mheshimiwa Waziri, lakini pia na wataalamu wako wote wa wizarani, mnafanya kazi kubwa, kazi nzuri na kila mwananchi wa Tanzania anaiona. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Madini imeendelea kukua miaka hadi miaka, na kwenye uchangiaji wa pato la taifa pia imeendelea kufanya vizuri na ukuaji wake kila mtu anauona. Tunawapongeza sana kwa hili, na kwa kweli tuna imani kwamba ile mipango ya kufikia zaidi ya asilimia 10 na itaweza kufika kwa wakati na pato lake kwa taifa litakuwa inaonekana. Lakini tunapowapongeza hawa, lazima pia tuwapongeze wachimbaji wetu wadogo. Wachimbaji wetu wadogo nao pia wameendelea kufanya vizuri, wameweza kuendelea kuongeza uzalishaji, lakini pia kuweza kuchangia kwenye pato la taifa. Katika madini ambayo yanapatikana, madini yote, asilimia 40 ya madini yote yanapatikana kutoka kwa wachimbaji wadogo. Lazima tuwapongeze sana sana sana. Lakini wachimbaji wadogo hawa ambao wanachangia zaidi ya asilimia 40, maisha yao ambao wanaishi hayaakisi na kile ambacho wao wanakizalisha. Na hayaakisi hivi kwa sababu ya kodi nyingi, ada mbalimbali ambazo wao wanatozwa. Leo hii baada ya wizara na mfumo mzima wa uchimbaji umekuwa vizuri, sasa taasisi nyingine zote za kimapato zinaiangalia uchimbaji huu mdogo mdogo kama vyanzo vyao vya kutafuta mapato. Leo hii tunapozungumza, kodi ambazo zinamkabili mchimbaji mdogo mdogo ni nyingi sana, kiasi kwamba inapelekea mchimbaji huyu anazalisha kwa nguvu kubwa sana, lakini tija ya mwenyewe binafsi inakuwa ni ndogo sana. Niombe kama serikali muweze kukaa muone namna ya kuwa bora zaidi za kumpunguzia kodi mchimbaji mdogo huyo. Taasisi hizi pia ziweze kukaa, ziwe na utaratibu mzuri zaidi, ziweze kuwa na utaratibu za kumwezesha badala ya kuwa wao kazi yao ni kuzuia. Leo mchimbaji mdogo anapoanza kufanya kazi yake, zinakuja taasisi nyingine, badala ya kumsaidia, kumshauri vizuri, wao kazi yao wanakuja pale kuja kumwekea vitu vikwazo ambavyo vinapelekea mchimbaji huyu ashindwe. Mtu anakuja kudai jambo dogo tu, anakuambia sasa hapa tunasimamisha uzalishaji wako mpaka hii ulipe hii kodi au ulipe hii ada. Na hiyo inaenda kwenye ngazi kuanzia ya TRA wenyewe, hizi taasisi zinazozunguka mpaka kwenye ngazi ya kijiji. Leo mpaka mtendaji wa kijiji anafika pale anakuambia kwamba ili hujalipa service levy au hujalipa hii ada hii hapa ndogo hii, usimame uzalishaji mpaka hii ulipe. Namna hii hatuweza kumkomboa mchimbaji mdogo, lazima hizi sheria pia ziweze kubadilika.